Ipo zaidi ya kilomita 130 kutoka mtaa wa Isiolo. Ni shule ya upili ya Garbatula na imekuwepo kwa miaka 39 sasa. Inakumbukwa sana kwa sifa tele kutokana na matokeo yake bora ya masomo enzi hizo. Huyu hapa Sheikh Hussein Abdalla ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya shule ya upili ya Garbatula.
Wakati shule hii ilipojengwa hakujua zaidi maana ya shule, kwa sababu shule ilikuja na wafadhili, na wafadhili ndio walikuwa wakifanya kila kitu mambo hapa. Kulikuwa na msaada mingi tofauti tofauti mbele.
Matunda ya umaarufu wa shule hii yako wazi. Baadhi ya wanafunzi wake wa kale ni watu wa kutajika katika jamii. Mbunge Aden Keynan ni mmoja wa wale waliopitia katika shule ya Garbatula.
Wanafunzi wengi walikuwa wanataka sana kujiunga na hiyo shule, hata wengine mara nyingi walikuwa wanakatazwa. Hata ile point mtu anahitajiwa apate ilikuwa ni ya juu, kwa hivyo haikuwa rahisi kuingia tu hivi hivi.
Kulingana na wanachama wa bodi wa shule hii, kuanzia miaka 2000 shule ilianza kupoteza mwelekeo, hali iliyopelekea kufungwa kwake. Lakini haikuwa muda mrefu kabla ya shule hii kufunguliwa tena kwa hisani ya kikundi kilichojiita Friends of Garbatula.
Manyani walikuwa wakiishi hapa na wanyama wa misituni, na tukakata, kulikuwa ni kama msitu hapa, na popo walikuwa wamejaa katika kila manyumba, tukafagia manyumba zote zilikuwa zimebomoka. Taratibu tukaanza na tukafanya mchango na tukaanzisha shule yetu.
Huo ukawa ni ukurasa mpya, lakini masaibu yakaendelea kusakama shule hii huku idadi ya wanafunzi ikizidi kupungua.
Kila inapotokea shida kidogo, mwalimu mkuu anabadilishwa. Kila shida ikitokea, kuliko kutatua lile shida, inakuwa ni kubadilisha walimu wakuu tu. Sasa shule ikaanza kuzorota, elimu ikaenda chini, nidhamu ikaanza kupotea taratibu taratibu. Sasa wazazi wakakosa imani na ikawabidi watoroke na watoto wao.
Wadhamini wa shule hii walijiondoa mmoja baada ya mwingine na majukumu sasa yameachiwa serikali. Nazuru maktaba ya shule hii angalau kuona yaliyomo. Kulingana na naibu mwalimu mkuu wa shule hii, maktaba hii haina vitabu vya kisasa. Kwa mfano, nadurusu kitabu hiki ambacho kinatoa mafunzo kuhusu ufugaji wa ngamia, somo ambalo halitainiwi kulingana na mtaala wa kisasa wa 844. Ni shule iliyovuma katika miaka ya 70 na 80, huku wanafunzi wengi wakihisi machungu walipoambiwa kuwa hawangejiunga na shule hii kutokana na idadi ndogo ya alama. Lakini je, mustakabali wa shule hii ni gani?
Wanafunzi wetu wengi wao wanapata C minus, D plus hapa zaidi, wengi wanatoka na D plus. Na saizi wako hapa varandani tuna mabarabarani wamevunjika moyo.
Kama serikali tuweze kuinua hali ya Garbatula hata iweze kuwa chuo cha juu.
Mapendekezo yao sasa ni kuona shule hii imegeuzwa kuwa chuo cha anwahi ili kuwafaidi wenyeji wa kaunti ya Isiolo. Lililo wazi ni kuwa bado kuna kazi nyingi inayohitaji kufanyika ili kufanikisha ndoto hii. Ben Chumba, Citizen Nipashe, shule ya upili ya Garbatula, kaunti ya Isiolo.